الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
على نهجه واقتفى بآثاره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار معاشر الأحبة. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kuwatakia radhi masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ulaika unasun a'azzahum Allah tabaraka wa ta'ala bilislam wa a'azza alislam bihim. Masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambao Allah tabaraka wa taala aliwatukuza kupitia Uislamu na akautukuza Uislamu kadhalika kupitia wao. Radiyallahu tabaraka wa taala anhum ajma'in. Tumekutana leo hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika jilsa hii ndogo kwa wakati huu mchache baina magharibi wa isha, kwa sababu ya kukumbushana mambo yanayohusiana na dini yetu, dini ambayo Allah tabaraka wa taala ikhtarahu an yakuna lilalamin dina, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua iwe ndiyo dini ya viumbe wote. Ndugu zangu katika imani, ukumbusho wangu wa leo au muhadhara wangu huu utakuwa unaelezea kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Aya hii Allah tabaraka wa taala ametaja ndani yake misingi mitatu ya Uislamu. Falislam lahu thalathatu usul, Uislamu una misingi mitatu, misingi ambayo ni lazima kila Muislamu awala ayarifaha, kwanza aifahamu misingi hiyo, na baada ya kuifahamu ayamal biha, au kwa lugha nyingine ayamal bimuktadaha, afanyie kazi muktadha wa misingi hiyo mitatu. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia katika aya hii misingi hii mitatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza kwa makusudio ya kuwafahamisha waja wake hadhihi al-usul al-azima, misingi hii mikubwa mitatu ya Uislamu. Msingi wa kwanza, yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema waman yushaqiqi rasula, na yeyote ambaye atakayetofautiana na bwana mtume alayhi salatu wassalam. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yaqul wa ma'na yushaqiqi ar-rasul an yakunu huwa fi shiq والرسول عليه الصلاة والسلام في شق آخر. Maana yushaqiqi ar-rasul kwamba yule atakayekuwa katika upande na bwana mtume alayhi salatu wassalam akawa na upande mwingine. Kwa hiyo aya hii au kipande hiki cha aya, yanha Allah subhanahu wa ta'ala, anakataza Allah subhanahu wa ta'ala an mushaqati rasuli wa mukhalafatihi. Allah anakataza kumkhalifu bwana mtume alayhi salatu wassalam. Waman yushaqiqi rasul, na yote ambaye atakayetofautiana na bwana mtume alayhi salatu wassalam, Kwa ni haramu katika Uislamu kutofautiana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Katika ilmu ya usulul fiqh kuna kitu kinaitwa al-amru bi shay'in nahyun an diddihi wan-nahyu an shay'in amrun bi diddihi. Katika Uislamu unapokatazwa jambo, unapoamrishwa jambo, maana yake umekatazwa kinyume chake, na unapokatazwa jambo, maana yake umeamrishwa kinyume chake. Fa ahlul usuli yumathilun, watu wa usulul fiqh wanatoa mfano kwa kusema, ukiambiwa ijlis, ukae kitako, maana yake umekatazwa kusimama. Kwa al-amru bi shay'in nahyun an diddihi wan nahyu an shay'in amrun bi diddihi. Lakini baadhi ya watu wa usul wa hadha sahih insha Allah wanasema an-nahyu an shay'in yastalzim al-amru bi diddihi. Unapokuwa umekatazwa jambo fulani, ni lazima utekeleze lile ambalo ni haki kinyume chake. Kwa tukirejea katika aya yetu, waman yushaqiqi rasul naha Allahu tabaraka wa taala an mushaqati rasuli wa mukhalafatihi. Allah tabaraka wa taala amekataza kutofautiana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kumkhalifu. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kufanya kinyume na kumkhalifu Bwana Mtume, yani ametuamrisha kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala amarana bitaati rasul alayhi as-salatu wassalam, ametuamrisha kumtii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha huwa al-aslu al-awwal, na huu ndio msingi wa mwanzo. Tumesema tunazungumzia misingi mitatu. Kwa msingi wa kwanza katika aya hii ni taatu ar-rasul alayhi salatu wassalam, ni kumtii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tumepata wapi kumtii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Ni pale aliposema Allah subhanahu wa man yushaqiqi ar-rasul, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kumkhalifu Bwana Mtume. Kwa ikiwa amekataza Allah subhanahu kumkhalifu Bwana Mtume, maana yake ameamrisha kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadha huwa al-aslu al-awwal, huu ndio msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza ni kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watiba'u sunnatihi, na kufuata sunna zake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na al-ayatu wal ahadith, na aya na hadithi ambazo zinazungumzia wajibu wa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wajitahadhari wale ambao wanatofautiana na mambo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wajitahadhari wale ambao wanatofautiana na mambo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu amr ni mufrad, wingi wake inaweza ikawa ni umur kwa maana ya mambo, na amr ni mufrad, wingi wake unaweza ikawa ni awamir, ni maamrisho. Kwa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wajitahadhari wale ambao wanatofautiana an amrihi, ay an umurihi, kutokana na mambo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile ambavyo alikuwa anaishi Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Au wajitahadhari wale ambao wanatofautiana an awamirihi, kutokana na maamrisho yake alikuwa akiamrisha watu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa aya hii ni miongoni mwa aya ambazo fiha wujubu tibai rasul alayhi salatu wassalam.
Kadhalika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ewe Muhammad kuwaambia Mayahudi ambao walikuwa wanadai kwamba wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, waliodai kwamba nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, kwamba sisi ni watoto wa Allah, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira, na wakadai kwamba wao ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sha'bullahi al-mukhtar. Mayahudi wanajiita sha'bullahi al-mukhtar, taifa la Allah subhanahu wa ta'ala lilochaguliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambiwa awaambie hadhihi al-aya, aya hii tusamma bi ayati al-mihna, inaitwa aya ya mtihani. Allah tabaraka wa taala imtahana biha alyahud, Allah amewatahini Mayahudi waliodai kwamba wanapendwa na Allah, wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamrishwa aseme kwamba ikiwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni. Kwa mapenzi, almahabbatu sadiqa lillahi tabaraka wa ta'ala, mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala tadhhar fi mutaba'ati rasul alayhi salatu wassalam, yatadhihiri kwa yule ambaye anamfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Katika aya nyingine ambazo zinaelezea uwajibu wa kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, sema ayo Muhammad, mtiini Allah subhanahu na mtiini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yani yeye. Fa in tawallaytum fa innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum, na ikiwa jazakallahu khair, na ikiwa mtakengeuka msimfuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, basi fahamuni kwamba innama alayhi ma hummil, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majukumu yake aliyobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa alaykum ma hummiltum, na nyinyi mna majukumu yenu mliobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam majukumu aliyobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni tablighu risala, ni kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, na majukumu ambayo sisi tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ujubu tibai an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ulazima wa kumfuata Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Katika aya nyingine ambazo zinaelezea uwajibu wa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yadh'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim alladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu fa ulaika humul muflihun. Neema za Allah, rahma za Allah subhanahu wa ta'ala atawaandikia watu wenye sifa hizi. Wapi? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wale ambao wanamfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ana sifa ya risala na sifa ya nubuwa, ni nabii na rasul, alafu ni al-ummi ambaye hakuwa anajua kusoma wala kuandika, ikiwa ni muujiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala al-ibada. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema watakaomfuata yeye na nuru aliyokuja nayo, fa ulaika humul muflihun. Kwa hizi ni baadhi ya aya zinazoelezea ulazima wa kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika al-ahadith an-nabawiyya, hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kathira zinazoelezea ulazima wa kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika maisha yetu. Miongoni mwa hadithi hizo kauli ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam Aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, watu kullu ummati, umma wangu wote huu, sawa sawa kanat ummati da'wa au ummati ijaba, sawa walikuwa ni umma, yani umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baada bi'thatihi, baada ya kutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliokuja baadaye wote ni umma wake, sawaan kanu mu'minina bihi au lam yakunu mu'minina bihi, sawa sawa walikuwa wamemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au hawajamwamini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hao wote ni umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Wale ambao wamemwamini wanaitwa ummatu al-ijaba, Waislamu waliojibu dawa ya Bwana Mtume, na wale ambao hawajamkubali wale wanaitwa ummatu dawa, lakini ni umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kullu ummati, almuradu bidhalika umumu al-umma, unakusudiwa umma wote, ummat al-ijaba wa ummat ad-da'wa. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Qila wa man yaba ya Rasul Allah, akaulizwa ni nani atakayekataa ewe mjumbe wa Allah? Qala man ata'ani, mahallu shahid, qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi katika umma huu, kwa maana muislamu atakayemtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam biitibai awamiri wajtinabi nawahihi dakhala aljanna. Na kadhalika asiyekuwa muislamu atakayemtii Bwana Mtume bilislam, yani fa aslam, akamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fa aslam, akasilimu, kadhalika huyo atakuwa ni katika watu walioingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi iko wazi inaelezea uwajibu wa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye akhrajahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu wa hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Wasema ahlul ilm, fahadha min a'zam al-ahadith ad-dalla ala wujubi ittiba'i ar-rasul alayhi salatu wassalam. Mtume anasema lau ingelikuwa ndugu yangu Musa ibn Imran ni katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali si mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bali ni katika ulul azmi min ar-rusul, sio ulul azmi min ar-rusul peke yake, bali ni kalimu rahman. Hakuna mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsemesha min ghairi wasita, pasi wa wasita wa Jibrail alayhi salatu wassalam, au wasita wa ndoto, isipokuwa Musa alayhi salatu wassalam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Musa alayhi salatu wassalam ni katika wale ulul azmi min ar-rusul ambao ni Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa na Nuh alayhi salatu wassalam. Na Musa alayhi salatu wassalam ni kalimu Rahman, inni istafaituka ala an-nas birisalati wa bikalami ay wa bitakallumi ilayka mubasharatan, nimekuchagua baina ya watu wote katika ujumbe wangu na nimekusemesha moja kwa moja. Musa alayhi salatu wassalam. Pamoja na yote hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau kana akhi Musa hayyan, lau ingelikuwa ndugu yangu Musa huyu mtume yuko hai, ma wasi'ahu illa tibai, isingelikuwa inafaa kwake yeye isipokuwa kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Musa alayhi salatu wasallam. Fama baluna nahnu, vipi hali yetu sisi ambao sio mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walasna bisahaba walasna bitabi'in wala atba'i tabi'in walasna min ahli al-ilm walasna min ahli al-fadl walasna min ahli as-salah. Sio mitume wa Allah subhanahu, wala si masahaba, wala sio matabi'in, wala sio atba'i tabi'in, wala si katika wanawachuoni, wala si katika wema. Allah tabaraka wa taala yusaiduna fakat. Allah atusaidie tu tuingie, lau kama tunaweza kuingia katika ile grupu la watu wema. Kwa tunawajibika min babi aula wa ahra kumfuata Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Ndio maana wanawachuoni wakasema fa hadha alhadith, hadithi hii min a'zami aladilla, ni katika dalili zilizokuwa kubwa zaidi, adala ala wujubi ittiba'i rasul alayhi salatu wassalam, zinazofahamisha juu ya ulazima wa kufuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa hadithi nyingine ambazo zinawajibisha kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni qauluhu alayhi salatu wassalam, waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, na imejaliwa udhalili na unyonge kwa kila ambaye atakhalifu amri yangu mimi. Allah tabaraka wa taala, waju'ila hadith akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala na hadithi Abi Hurairah, Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, na pamejaliwa udhalili na unyonge kwa yule ambaye atakayekhalifu maamrisho yake Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Maana yake waju'ilat al-izzatu wadh-dhafar ala man lam yukhalif amrahu sallallahu alaihi wasallam, na pamejaliwa izza na karama kwa wale ambao watakaofuata maamrisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zinazofahamisha juu ya ulazima wa kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni hadithi ya Jabir fi sahih al-Bukhari wa Muslim, hadith mashhur. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wa inni tariku fikum shay'ain, wa fi riwaya thaqalain, lan tadhillu ma tamassaktum bihima, na mimi ninawaachia mambo mawili. Katika riwaya thaqalain, vitu vizito viwili, hamtapotea muda wa kushikamana na vitu viwili hivyo. Kimoja qala sunnati, kimoja katika vitu hivyo qala sunnati, kitabullahi wa sunnati, kitabu cha Allah subhanahu na sunna zangu mimi Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Kwa ikiwa huu ni wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba tutakaposhikamana nao hatutapotea, basi maana yake ni kwamba ni wajibu kushikamana na kitu ambacho kitatufanya tusipotee na kukaa kando na mafundisho ya Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Katika miongoni mwa ahadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambao wanawachuoni wanasema hadha, yani wanasema atamassuk bi sunnati rasul alayhi salatu wassalam sababun min asbabi an-najah, sababu miongoni mwa sababu za mtu kufaulu. Kadhalika hadithi mashhur akhrajahu Abu Daud rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Irbad ibn Sariya, hadith mashhur, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi muda mrefu katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi sana katika umma. Fasayara ikhtilafan kathiran, qala Ibn Uthaymeen ikhtilafan kathiran fi al-aqaid, ikhtilafan kathiran fi as-suluk, ikhtilafan kathiran fi al-ibadat. Atakayeishi muda mrefu ataona ikhtilafu nyingi sana katika itikadi, ataona ikhtilafu katika ibadat, ataona ikhtilafu katika tabia na mienendo ya watu. Lakini mwishowe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni na sunna zangu, ay ittabi'u sunnati, fuateni mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fa inna dhalika sababun linnajati min tilka alkhilafat, Kwa sababu kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kufaulu kutokana na zile ikhtilafu mbalimbali. Kwa kufikia hapa, hizi hadithi zinatosha. Hadithi hizi zinatosha kuelezea msingi huu wa kwanza wa kushikamana na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Msingi wa pili ambao ulikuwa ndio uwe wa kwanza, lakini tumeufanya kwamba ni wa pili kutokana na aya. Sasa tunaenda kwa mtiririko wa aya. Aya imezungumziwa man yashaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda. Kwa tukasema kwamba msingi wa kwanza kwa mujibu wa aya ni kufuata sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Msingi wa pili ambao ni wa kwanza, inabidi uwe ni wa kwanza, ni kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaposema kwamba sunna ni msingi wa pili, msingi wa pili katika kufuata, haina maana kwamba Qur'ani na sunna ni vitu viwili tofauti, bali tunasema sunna huwa almasdaru athani bitartib la fi alhaqiqati walmahiyya. Tunapoamua kupanga, msingi wa kwanza ni Qur'ani, alafu sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alafu ya tatu ni ijma'. Ya tatu ni ijma'. Wanasema haya tunayapanga tu, lakini katika rutba, katika daraja, sunna ya Bwana Mtume na aya Qur'ani havina tofauti. Sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam tunatofautisha kwamba hadha kalamullah wa hadha kalamu rasul, lakin fil mahiyati wal haqiqa ni vitu ambavyo havina tofauti kwa mujibu wa Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha nabba alayhi al-Imam Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah ametolea tambihi hiyo kwamba hakuna tofauti baina ya vitu hivi viwili. Kwa tunapanga kwa upangilio, tunasema sunna ni kitu cha pili, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo aliyesema ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kwa matamanio, analizungumza ni wahi aliyofunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sunna, msingi wa pili tunaenda nao ni Qur'ani, ay at-tamassuk bilqur'ani al-azim, kushikamana na Qur'ani tukufu. Qur'ani ni nini? Kwanza Qur'ani maana yake ni kitabullah, ni kalamullah almunazzal. Qur'ani min kalamillahi almunazzal ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almabdu bi surati al-Fatiha almukhtatam bi surati an-Nas. Qur'ani ni miongoni mwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake Allah subhanahu ambayo ameteremshwa kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Qur'ani ni hii ambayo imeanziwa na suratul Fatiha na imeishia na suratul Nas. Hiyo ndiyo Qur'ani, hiyo ndiyo Qur'ani, kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala biamrin maqsud, kwa jambo lenye kukusudiwa. Kuna ambao wanasema kwamba Qur'ani si maneno ya Allah subhanahu, wa hadha khata'un ghairu sawab, ni kosa na sio sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala wasafa kitabahu al-azim biannahu kalama, Allah amesifu Qur'ani yake kwamba ni maneno yake. Wa in ahadun min al-mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma' kalam Allah, na ikiwa yoyote katika washirikina atakutaka hifadhi, basi muhifadhi ndani ya mji wa Kiislamu ili apate kuyasikia maneno ya Allah subhanahu. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka wabadilishe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Musa inni istafaituka ala an-nasi birisalati wa bikalami. Kwa Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala almunazzal ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya almunazzal ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahlus Sunna wanasema Qur'ani ni maneno ya Allah lafdhan wa maana.
Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala lafdhan wa ma'na, lafzi yake na maana yake yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam istukhrija bidhalika madha? Al-Injil wat-Taurat waz-Zabur. Tuliposema kitabu maneno ya Allah aliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake Zabur na Taurat na Injili, hivi ni vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni ile ambayo imeteremshwa kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, na hivi vitabu havikuteremshwa kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, falaisat Qur'anan, sio Qur'ani. Kwa Qur'ani ni ile ambayo imeteremshwa kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Na waliposema al-mabdu bi surati al-Fatiha al-mukhtatam bi surati an-Nas, ambayo imeanzia surati al-Fatiha na ikaishia surati an-Nas, wanakusudia kubatilisha baadhi ya misahafu ya batila kama mushafu Fatima wa Kishia. Kuna mushafu Fatima ambao wao wanasema hiyo ndio Qur'ani sahihi. Hadha laysa Qur'anan, sio Qur'ani, kwa sababu laysa mabdu'an bi surati al-Fatiha wala mukhtatam bi surati an-Nas. Qur'ani hii Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuifuate katika kitabu chake, yani kuna adilla ndani ya Qur'ani zinazoelezea ulazima wa kuifuata Qur'ani. Kuna adilla ndani ya Qur'ani zinazoelezea ulazima wa kuifuata Qur'ani, na kuna adilla ndani ya Sunna zinazoelezea ulazima wa kuifuata Qur'ani. Miongoni mwa kauli za Allah subhanahu wa ta'ala ni kauli yake aliposema kuhusu kufuata Qur'ani, wa hadha kitabun mubarakun anzalnahu fattabi'uhu. Wa hadha kitabun mubarakun anzalnahu, na hii Qur'ani ni kitabu chenye baraka, chenye ziada ya baraka. Vitabu vyote vina baraka vya Allah subhanahu, lakini mubarak ay fihi ziyadatu baraka, ndani yake kuna ziada ya baraka. Tumekiteremsha, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, basi kifuateni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qal aya dallat ala wujubi ittiba'i alquran, aya imefahamisha juu ya ulazima wa kufuata Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, nafuateni kile ambacho mmeteremshiwa kutoka kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msifuate kinyume isiyokuwa Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine. Kadhalika miongoni mwa kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, kauli yake aliposema wa hadha kitabun anzalnahu fattabi'uhu, mpaka Allah akasema an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, ili msije mkasema siku ya kiyama kwamba sisi tulikuwa tumeghafilika an hadha, ay an hadha alkitab, kwamba tulikuwa tumeghafilika. An taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi tumeghafilika na hii Qur'ani. Au taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum, au msije mkadai siku ya kiyama kwamba sisi lau tungeteremshiwa kwa kitabu tungekuwa tumeongoka zaidi kuliko Mayahudi na Manasara. Kwa na sisi tumewateremshia hiyo Qur'ani ili msije mkadai hivyo siku ya kiyama kwamba sisi tulipotea kwa sababu hatukuwa na kitabu cha kufuata, lakini Mayahudi na Manasara wao walikuwa na kitabu cha kufuata, ndio maana wakaongoka. Kwa hizi ni baadhi ya aya, ambazo zinafahamisha uwajibu wa kufuata hadha alkitabu alazim.
Kitabu hiki kitukufu ambacho amekiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya ahadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zinazoelezea hali hiyo. Hadithi moja ni hadithi ambayo ameisahihisha na kuidhoofisha ahyanan Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala.